Watu 10 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya Corona huko Mombasa, huku idadi jumla walioambukizwa katika kaunti hiyo ikifika 224. Idadi ya waliofariki kufikia sasa ni 17, huku wagonjwa 75 wakisemekana kupona kutokana na ugonjwa huo wa Corona. Kevin Mutai anatuarifu pia kwamba wahudumu wa afya ni baadhi ya walioambukizwa COVID-19.
Tangu shughuli ya kuwapima watu kwa wingi kuanza Mombasa, takriban watu 5,000 wamepimwa kutoka sehemu tofauti, huku zaidi ya watu 200 wakithibitishwa kuwa na ugonjwa wa Corona. Idara ya afya inasema 66 kati yao ni wa Old Town. Kati ya wahudumu 600 wa afya waliopimwa, 14 wamepatikana na Corona na sasa wako kwenye karantini. Hata hivyo, Wizara ya Afya leo imeripoti visa vikumi zaidi.
Mvita 3, 2 each from Changamwe, Kisauni and Nyali, and 1 from Likoni.
Waziri wa Afya kaunti ya Mombasa Hazel Koitaba anasema kati ya watu 464 waliopimwa katika kivuko cha Likoni muda wa wiki moja iliyopita, watu 6 walipatikana kuwa na ugonjwa huo. Maafisa wa afya wanasema watu 17 wameaga dunia kutokana na COVID-19, 9 kati yao wakitoka mji wa Kale. Pia watu 75 wamepona, kati yao ni 53 waliotibiwa hospitalini Makadara.
Some of these deaths that we are seeing, especially from Mombasa, are mostly aged people, some of whom have underlying conditions. And we know that this virus mostly, those are the groups that are really vulnerable to this virus.
The end game of corona ni kuattack your lungs. All of a sudden unaweza kuamka ushindwe kuvuta pumzi. That is how people die with corona.
Maafisa wa afya wanasema marufuku ya kutoka wala kuingia katika mji wa Kale imesaidia pakubwa katika kukabiliana na maambukizi ya virusi vya Corona.
Hakuna mtu atapita panya route, na zile panya routes ambazo tulikuwa tunazungumzia juu yake hapo mapema zilifungwa.
Kesi za Mombasa imekuwa ni sehemu tofauti tofauti, sio mji wa kale peke yake. Ikiendelea namna hii, serikali yenu yenye huruma itaanza kurelax mambo kama sehemu zingine.
Wizara ya Afya pia inasisitiza kwamba sasa wenye mahoteli watalipa 1,000 kwa wafanyikazi wake kupimwa kabla ya kurejelea biashara yao, huku maeneo ya kulala yakipigwa marufuku.
There'll be no charges for inspection, neither there'll be no charges also for the compliance permit.
Wenyeji aidha wamehimizwa kujitokeza na kupimwa, huku serikali ya kaunti ikisema kwamba itawalipia karantini wote wasiojiweza. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.